Wezi katika jimbo la Pennsylvania nchini Marekani wameiba bwana zaidi ya mayai 100,000 yenye thamani ya dola za Marekani 40,000 kutoka kwa muuzaji mmoja. Sasa polisi, wizi huo ulifanyika nyuma ya lori huko Greencastle. Umetokea wakati ambao bei ya mayai imepanda huku kukiwa na homa ya mafua ya ndege na kuyafanya mayai kuwa na gharama kubwa kabisa. Bei za mayai zimepanda zaidi ya asilimia 65 katika mwaka uliopita kwa mujibu wa taarifa ya serikali ya Marekani. Idara ya kilimo ilitabiri gharama ya mayai itaongezeka kwa asilimia 20 mwaka 2025. Sasa kwa mujibu wa idara hiyo, ugonjwa wa homa ya mafua ya ndege ulianza mwaka 2022 na umesababisha mlipuko nchini Marekani katika miezi ya hivi karibuni. Ugonjwa huo umeripotiwa kwa ndege, mifugo na mamalia kote Marekani, ingawa maambukizi kwa binadamu ni nadra sana. Ni taarifa juu ya zaidi ya mayai 100,000 yaibiwa kutoka kwa muuzaji mmoja Marekani. Hii ni Kizuri Digital, mimi ni Musa Kizuri.